ITV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukukumbusha, lakini pia kwa ajili ya kuweza kukufundisha. Dhamira yetu kubwa uweze kuwa na afya njema, kwa sababu miili yetu tusipoijenga sisi wenyewe hakuna mtu ambaye anaweza akaijenga kupitia afya yako. Lakini siku zote anazungumza tukinukuu vitabu vitakatifu, anasema Mwenyezi Mungu kwamba umma wangu unaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ambayo tunayohitaji sisi kuweza kufahamu namna ya kuweza kuijenga hii miili yetu kutokana na mimea yetu. Kutokana na hiyo, leo hii nimekuletea mmea au aina ya komamanga. Mmea wa komamanga unafahamika sana, watu wengi wanatumia sana kwenye swala zima kuweza kuongeza damu, lakini wengine wanatumia kama kinywaji, kama juice. Lakini leo hii nataka nikueleze kwamba komamanga ina nafasi kubwa kuweza kuondoa changamoto mbalimbali, hasa changamoto ile inayotokana na shida ya upatikanaji wa choo, aidha vidonda vya tumbo ama tatizo la bawasiri. Kama kwenye upande wa vidonda vya tumbo unaweza ukatumia maganda ya komamanga, unaweza ukablendi. Baada ya hapo unaweza kwenye bakuli utachuja. Ukishaweka kwenye bakuli, baada ya kublendi ukaweka maji, inajigawa chini, kunakuwa na asili kama tope tope. Ile tope tope utalitoa, yale maji utayatoa, itabaki ile tope. Unaweza kuweka asali au unaweza kuweka kitu chochote, ama unaweza kuweka kwenye maziwa ukatumia kunywa, itakusaidia sana kwa wale ambao wenye changamoto ya vidonda vya tumbo. Lakini vile vile kama utablend vile vile kama ilivyo na maganda yake, tumia mara kwa mara kwa ajili ya wale wengi ambao wenye tatizo la bawasiri. Bawasiri ni tatizo ambalo linalotokana na kuto kupata choo vizuri. Yaani wale wengi ambao wenye changamoto ya kuto kupata choo vizuri, mwisho wa siku wanapata tatizo la bawasiri. Bawasiri wengine wanaita hemorrhoid, wengine wanaita mgolo, ambaye kutokwa na kinyama kwenye njia ya haja kubwa ama kutokwa na utumbo mithili ya kidole kwenye njia ya haja kubwa. Pendelea kutumia juisi inayotokana na maganda ya komamanga, inasaidia sana kuweza kuondoa changamoto hizo, na vile vile hata wale ambao wenye changamoto ya vidonda vya tumbo. Na hakika wazi utakuwa umenielewa vizuri kuhusu swala zima la komamanga. Lakini jua wazi komamanga haijaishia hapo tu. Komamanga linasaidia sana kwa sababu ina vitamin A na vitamin C, lakini cha ajabu zaidi kuna vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6 na vitamin B12. Watu wengi wanaefahamu vitamin shughuli zake kubwa kuratibu mfumo wa damu mwilini. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa una changamoto kwenye mfumo wa damu, hebu tumia komamanga, itakuletea maajabu makubwa. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Nakusihi endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo vipindi vitakusaidia sana kwenye kuboresha afya yako ya kila siku. Nikutakie siku njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.